Wilaya ya Lushoto Dr. Kalisti Razalo. Kwa kweli yeye ni mwanaija nambari moja. Jana nilipofika, baada ya kunipokea, alijenga hoja kwa niaba ya chuo chetu. Anasema polisi tayari wana jengo la kisasa la kuvutia, pengine jengo zuri zaidi kuliko majengo yote mapya yanayojengwa na polisi nchini Tanzania. Na akasema mahakama ya wilaya ya Lushoto ipatiwe jengo jipya ili hilo jengo liwe sehemu ya kuwapatia mafunzo wanafunzi wanaopitia IJA. Kwa kawaida hiyo lugha ungetegemea kutoka kwa mwanaija, mwanafunzi au mhadhiri au baraza la chuo, lakini ni mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye anazungumzia umuhimu, anaona tayari umuhimu wa elimu inayotolewa hapa kwa jamii na vile vile umuhimu wa kuwa na mahakama ambayo itakuwa ni ya kisasa na ambayo itakuwa ni mahakama ya mafunzo. Na ameenda mbali zaidi yeye pamoja na mwenyekiti, na kuna kikundi cha wananchi ambao wametoa eneo square meta 8,000 kwa ajili ya ujenzi wa mahakama ya wilaya ya kisasa ambayo itakuwa ni mahakama inayotoa mafunzo vile vile kwa wanafunzi. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru sana, na ombi lake nimeshaliwasilisha uongozi wa mahakama ili liweze kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane nawe kusema siku za mahafali ni wakati mzuri wa kujitathmini, na katika hotuba yako na vile vile katika hotuba ya mkuu wa chuo mmetoa tathmini ya hatua kubwa katika utoaji wa elimu bora ambayo chuo chetu kimetoa. Kwa hiyo mimi ningependa kuwashukuru sana kwa tafiti mbalimbali ambazo zimefanywa ambazo zimetuwezesha chuo chetu kuendelea kuwa katika ramani ya elimu kwa watumishi wa mahakama. Chuo cha Uongozi wa Mahakama kinapotekeleza malengo yake kwa ubora, Mahakama ya Tanzania hujizolea sifa. Na chuo chetu kila mara ninapohudhuria mikutano pamoja na viongozi wengine wa mahakama za nchi nyingine, huwa wanapenda kutafuta muda wa kuja kutembelea chuo hiki cha Lushoto.
Kazi inaonekana. Jana tulimpokea Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania ambaye amekuja kwa ajili ya mahafali ya chuo cha uongozi wa mahakama hapa Ija. Lakini katika mazungumzo yetu nilimwelezea hatua ambazo taasisi zingine zimepiga hatua katika wilaya yetu ya Lushoto. Hatua mojawapo ni kwamba kwa mfano majengo ya polisi ni ya kisasa. Jengo la polisi tumejenga jengo la kisasa sana. Sasa kama unakukumbuka, mahakama yetu ya wilaya ni ya zamani sana na iko kwenye mazingira ambayo sio rafiki kwa shughuli za kimahakama. Kwa hiyo tulifanya mazungumzo sana na sisi kama wilaya tumeipa idara ya mahakama eneo la kujenga jengo la mahakama ya wilaya yenye ukubwa wa square mita 8,499 na tumekabidhi na hati. Kwa hiyo na baada ya kuona jitihada hizo, Mheshimiwa Jaji Mkuu sasa ameelekeza mtendaji mkuu wa mahakama Profesa Ole Gabriel kwamba ahakikishe sasa mahakama ya wilaya ya Lushoto inajengwa na itakuwa ni mahakama ya aina yake, mahakama ya kisasa na itatumika kama mahakama ya mafunzo. Kama unavyokumbuka, chuo cha Ija ni chuo cha mafunzo kwa ajili ya mahakimu, majaji, kwa makarani. Kwa hiyo watakapokuwa wanakuja kwenye mafunzo hapa chuoni, vile vile watakuwa wanafanya practical pale mahakamani. Kwa hiyo itakuwa ni mahakama ya aina yake, mahakama ya kujifunzia, tuseme ni mahakama ya mafunzo. Na ameridhia kama ulivyosikia ametamka pale kwenye hotuba yake kwamba mahakama hiyo sasa itajengwa na tutakuwa na jengo zuri la polisi, alafu tuna jengo zuri la mahakama na wilaya yetu itakuwa itapendeza. Taasisi zetu lazima ziwe na majengo ya kisasa. Mbinu ni shirikishi. Ardhi iliyotolewa ni ya halmashauri na ni shirikishi kwa sababu unajua hatuwezi kujenga tu madarasa, vituo vya afya. Lazima na vituo vyetu vya polisi viwe vya kisasa, mahakama hiyo ya kisasa, Magereza vile vile iwe sehemu safi na salama, iwe ya kisasa. Kwa hiyo lazima taasisi zingine nazo ziwe na majengo mazuri. Tuna jengo la RUWASA iko safi, TANESCO iko nzuri. Sasa imebaki mahakama. Sasa tukishamaliza jengo la mahakama basi tutakuwa wilaya Lushoto taasisi zote zitakuwa na majengo ya kisasa. Sasa ukishakuwa na jengo la mama na mtoto ya kisasa ambayo ni hospitali ya wilaya inakarabatiwa. Jengo la mama na mtoto iko tayari, tena ni ghorofa moja. Hospitali ya wilaya kama unavyoona wilaya, hospitali ya wilaya majengo yote mabati yanabadilishwa, ile walkways inajengwa upya, hospitali nzima inapigwa rangi, tunaweka fence. Alafu polisi tumemaliza. Tukimaliza mahakama basi taasisi zetu zote zitakuwa na majengo ya kisasa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuendelea kutuamini na sisi hatutamwangusha. Lazima wilaya ya Lushoto ikae katika mazingira ya kisasa, na kwa sababu wilaya ya Lushoto inatembelewa sana na wageni. Tumepokea sana ugeni wa majaji hapa, lakini lazima tuwe na sehemu ambayo wanaweza kufanya shughuli zao. Wakimaliza hapa training, wanaingia mahakamani wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo tunaweza tukasema labda mahakama hii inaweza kushughulikia kesi za wanyamapori, kesi za misitu, kesi labda ya hizi kesi za hujumu uchumi, kwa sababu hapo kuna makosa ya misitu, hapo kuna makosa ya mazingira. Tunaweza tukafanya mahakama hii ikawa ya kesi maalum katika mkoa wa Tanga.